Ndugu mdogo wake Pastor Ezekiel Odero ambaye siku za hivi karibuni aliweza kuhusishwa na sakata ya Shakahola ndiye anaendesha kanisa la New Life International Church Branch upande wa Kisii County. PASTOR GILLACK ODERO ambaye ni mtoto wa nne ama nambari 4 katika familia yake Odero, ni mdogo wake Pastor Ezekiel Odero ambaye anaendesha kanisa la New Life International Church Branch upande wa Kisii, kanisa ambalo liko upande wa Itibo Rianyabaro ambayo ni branch. Na PASTOR GILLACK, mpenzi mtazamaji, aliweza kutueleza kwamba aliweza kuanzisha kanisa hilo takriban ya mwaka moja ambao umeweza kupita, lakini sasa hivi watu wanafurika furi furi na wanayo mipango ya kuja kuhamisha kanisa hilo kutoka upande huo kuweza kutafuta shamba kubwa ili kuja kuhakikisha kwamba wanajenga kanisa ambalo linabeba watu wengi zaidi. Kanisa hilo, mpenzi mtazamaji, huwa linahudumu kila siku kuanzia siku ya Jumatatu hadi Jumapili. Lakini pasta aliweza kutueleza kwamba siku ya Jumapili ndio watu huwa wanafurika zaidi hadi wengine kuweza kutapika, yani kanisa hilo kuweza kutapika wengine, yani ile harakati ya kuweza kuchungulia kutoka nje kuja ndani kwa sababu watu ni wengi zaidi. Pastor huyu aliweza kusema kwamba kwa sasa hivi wameweza kupata shamba upande wa Kisii ambapo wana plan kuja kujenga kanisa lingine kubwa ambalo litakuja kuwashangaza Wakenya. Yani kwa ukubwa. Upande mwingine, mpenzi mtazamaji, kanisa hilo ambalo liko upande wa Itibo Rianyabaro Kisii, waumini wanatoka maeneo kama vile Kisumu, Homa Bay, Migori kuja kuhakikisha kwamba wanafika service kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu kila siku ya Jumapili ama ukipenda kila siku ya wiki. PASTOR GILLACK ODERO aliweza kutusimulia kwamba kuna kipindi ambapo yeye ama katika familia yao walianza na uchochole mpaka imeweza kufika kipindi ambapo wapo sasa hivi at least wako na mali kidogo ambayo siku za hivi karibuni pastor aliweza kusema kwamba ni kana kwamba serikali inawapiganisha. Wanawatuhumu kwamba huenda wanafanya biashara gushi hapa nchini Kenya. PASTOR GILLACK aliweza kusema kwamba yeye alianzia mahubiri yake upande wa Nairobi, Mombasa kuniradi, kipindi ambapo aliweza kumwambia ndugu yake sasa naye ameweza kutosha kuwa mhubiri. Basi Pastor Ezekiel akaweza kumpaka mafuta ndugu yake mdogo ambaye ni PASTOR GILLACK na kuweza kuhakikisha kwamba ameenda, akamwambia aende afungue kanisa ambalo litakuwa linavuta watu kutoka upande wa Kisii, yani linajumuisha watu kutoka Kisii, Nyamira, Homa Bay, Migori pamoja na Kisumu ili kuja kuhakikisha kwamba wanaabudu pamoja. Tulipokuwa kwenye kanisa, mtazamaji, Pastor huwa anavalia mawanda jinsi ambavyo unaona kama ndugu yake mkubwa ambaye ni PASTOR EZEKIEL ODERO. Mkononi huwa anabeba Biblia nyeusi nono kama ndugu yake anavyobeba, na aliweza kutueleza kwamba yeye huwa anasoma kutoka kwa Biblia na kila ambacho anasoma kipo kwa Biblia zingine, na watu wasije wakadhani kwamba ni mambo mengine tofauti. Unajua Nation Media nayo iliweza kutembelea huko, nasi kuna kipindi ambapo tuliweza kutembelea huko. Kwa wale ambao wanafuata kanda zetu sana sana hapa, kuna kanda ambazo nimaiweka nyuma kidogo hivi. Kuna kanda ambayo ilikuwa inajumulisha dakika 10, dakika 12. Ni kipindi ambapo tuliweza kutembelea kule, mpenzi mtazamaji. Baada ya Nation Media nayo kuweza kuchapisha habari hizo kwenye mitandao ya kijamii kwamba ndugu yake PASTOR Ezekiel ambaye ni mdogo ambaye anafahamika kama PASTOR GILLACK ndiye anaendesha kanisa la New Life International Church Branch Kisii. Watu wengi wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kanisa hili la New Life International Church. Mmoja anafahamika kama Mary Kesh anasema kwamba good luck brother, spread good luck brother, spreading gospel it's a calling.
Yaani anamwambia kwamba anamtakia kila laheri. Kueneza injili ni wito, kitu kama hicho. Kidigo Ashley anasema kwamba we thank God for the church. May God continue lifting Pastor Gillack Odero and Pastor Jacqueline. Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji, Pastor Jacqueline ni mke wake Pastor ambaye ni mdogo wa Ezekiel Odero ambaye anafahamika kama Pastor Gillack, ambaye ni msimamizi ama anaendesha kanisa hilo upande wa Kisii County. Hakika ni kanisa ambalo linaleta uponyaji kutoka kwa wengi. Alafu Mwaiwa Mwangangi aliweza kusema kwamba that's not wrong even if the whole family preaches, it's for the glory and the honor of God. Nadhani kwamba huyu mtazamaji aliweza kutoa hii kauli yake kipindi ambapo Nation iliweza kujuza umma kwamba Pastor Ezekiel mdogo wake ndiye anasimamia kanisa la New Life International Church branch upande wa Kisii County. Joyce Chips aliweza kusema kwamba I once confused him as Ezekiel. Hapo nayo sijaweza kupingana naye kabisa, kwani kipindi ambapo nami niliweza kumpata moja kwa moja katika upande wa Itibo Rianyabaro, kipindi ambapo tulikuwa kwenye matembezi yetu, nami nilidhani kwamba nimeweza kumpata Pastor Ezekiel. Kwa wembamba wanafanana, yaani wanatoshana, kuongea wanaongea sauti moja, kufanana wanafanana, yani kila kitu, uso, kila kitu ni Pastor Gillack, yani ni Pastor Ezekiel Odero. Huyo ndio mdogo wake ambaye ni Pastor Ezekiel Odero ambaye anafahamika kama Pastor Gillack, ambaye anahudumu katika madhehebu ya Kisii, upande wa Itibo Rianyabaro, katika upande huo wa Suneka Town, ambapo wameweza kujenga kanisa la New Life International Church branch. Je, maoni yako ni yepi baada ya unaona pastor aliweza kuona sasa watu wamejaa na Mombasa, watu hakuna haja ya kusumbuka kutoka Kisii kuelekea Mombasa, hakuna haja ya watu kutoka Kisumu kuelekea Mombasa kufuatilia mafunzo, ni heri wakimbia hapa karibu, kwa sababu kile ambacho kinafunzwa katika branch ya Kisii ndio kile kile ambacho kinafunzwa katika branch ya Mombasa. Zidi kupiga subscription.